S D R T S D R T S D R S D R
Okay, basi
S D R
tunazidi kusonga mbele zaidi na moto mkali wapo anauita Aryana tu, ikiwa katika episodi ya pili ikizidi kusonga mbele bablai.
R T T.
Hebu tumpate mzamini hapo kwa ufupi, alafu tusonge mbele zaidi na jabali li hapa. Basi tunazidi kusonga mbele na episodi ya pili ya jabali zuri kabisa hapa analiita Aryana, ikiwa katika season 2 ikizidi kusonga mbele. Kumbuka ni episodi ya pili, lakini unaipata kupitia 0746032170 ikiwa na Fast Fari Studio anapatikana pale Pasua sokoni, lakini ikiwa pia na BM matelefoni azidi kuniwezesha, bila kumsahau Empire Entertainment. Hao wote ni wazamini kibao mbona zidi kunipa shavu, nikiwa sambamba na Lugzi Great Entertainment kule Mwanza meno msikitini, lakini bila kumsahau Super Commander kule Zanzibar, basi pamoja na wakali wengine kibao ambao wanazidi kutuwezesha zaidi.
Ang nag-iisa.
Unapata kupitia Starboy Studio pande za Kijenge juu, nikiwa na Bata Boys sambamba na DJ Poison tukifanya yetu pande hizi hapa.
Porket mabuntot ang meron ako.
Haya basi, tuko tayari kabisa kuanza episode ya pili ya jabali zuri kabisa ili hapa wanaleta Aryana 2. Yes, ikiwa katika mfululizo mzima. Nadhani unajua nini ambacho kinaendelea baada ya kuona episode ya kwanza. Basi hii ni episode ya pili, mambo yanazidi kuwa kibao zaidi. Nini kinafuata? Twende sawa.
Ikaw ang susunod na mamumuno sa Serena.
Basi picha yetu inaanza ni wakati ambapo ni pale katika ile bahari ya Serenadia, huku chini wanapoita Serenadia, mahali wanapoishi au nguva au samaki mtu.
Alam mo na Anak ni Kakalupa.
Sasa wakati huo kuna kitu fulani ambacho Damon alitaka kuomba kwa malikia wa Serenadia, yani malikia wa bahari. Lakini hatua mwisho tunamuona huyu anamuita Barakuda, alikuwa akiongea na nyoka. Kuna nyoka mmoja alikuwa akiongea naye. Basi sifahamu alikuwa akimwambia nini Yesu. Huku nje ya hiyo bahari sasa Serenadia, tunamwona Serena.
Maraming salamat, Sireno.
Ako si Damos.
Huyu anamuita Marisa, akati akiwa pale anamwaza ile nguva aliyekutana naye usiku wa jana ambaye aliokoa maisha yake.
Mo dito sa dagat.
Alipoguswa alishtuka sana.
Wala po.
Nang dumating ka dito
Alebe ni bahari kubwa sana, ni story ndefu.
at laging nakatanaw.
Pengine ulikuwa kupata matatizo siku ile hapa.
Chang, pwede ko po ba kayong sabihan ng sikreto?
Hasa unajua kuna kitu fulani kinaendelea yani.
Malaki sa'yo, kaya mapagkakatiwalaan.
Najua kuna jambo ambalo litaki, sasa tutafanya kitu gani?
Hinihintay ko po yung...
Akawa unahisi ni sahihi au ni sawa.
Gusto kong malaman kung
Usiku wa jana yuko kiumbe alinisaidia hapa.
sino siya.
Pengine kitu siwezi kukisahau.
Siya makilala, Chang.
Yaani bora niwe tofauti na mtu mwingine, lakini sio tena, bora niishi tofauti na mtu mwingine.
At umaasa.
Sina Henrik.
Magkikita kami ulit.
Si mtu sahihi kwangu. Nakumbuka yuko aliyesaidia maisha yangu usiku wa jana hapa. Anajaribu kuangalia labda atamuona. Yaani anamfahamu kwa jina la Diamond, lakini Diamond alikuwa yuko mbali. Diamond huyo hapo aliweza kumuona. Sasa mwanamke amempenda kiasi kikubwa sana. Yes, basi akawa anaogelea namna hii. Alitamani sana kumpata. Lakini atampata vipi? Wakati anakuwa mara sikika sauti nyuma, Damos.
Ano ginagawa mo dito, Barakuda?
Ni wewe Barakuda?
Alam mong bawal kang lumapit sa akin.
Mbona nifuata nyuma? Lakini kumbe Barakuda unaambiwa ana nguvu za ajabu. Alishaweza kugundua kwamba huyu amempenda binadamu.
Ano ba talaga kailangan mo sa akin?
Ikaw ang may kailangan sa
Akamwambia nataka nikufanye binadamu, nikusaidie ili uweze kumpata mwanamke unayempenda.
mahal na tagalupa.
Huyu mwanamke anaishi naye hapa si mke wako, kumbuka watu wanajua ni mkeo lakini si mke wako. Yaani ni ampendi yani. Basi akati anaongea naye
Mahal na Reyna Rowena!
mbele ya Malikia, mara sikika sauti,
Nawawala ang mahiwagang pulseras.
Damon ameonekana akiwa na Barakuda Malikia.
Hindi ito maaring mahawakan ng kahit na sinong sirena.
Anasema ni taarifa gani ambazo, yani ni taarifa za kushangaza sana ndio hili.
Pag ito ang sa'yo.
Anabashika hii inaitwa Sirena. Sirena ni bangili, yani ni bangili, kwa bangili. Eneo hili wanaliita Serenadia. Na hii anapo inaitwa Sirena. Ni bangili. Sasa anapopoa hii maana yake akivaa anakuwa binadamu. Barakuda akawa amempa hiyo. Sasa ile jambo akawa ameliona yule mwanamke. Sasa siku hiyo Damos akawa anaivaa, lakini Betili alimuona.
Bigay ng Reyna.
Anaambia acha niende zangu.
Pero kailangan ko itong gawin.
Natafuta maisha mengine sasa.
Tila pakisabi na rin na mahal na mahal na mahal ko siya.
Aise, huwezi amini alivaa mkononi namna hiyo. Kuivaa sasa akawa anatoka katika ile umbile la unguva, anaingia katika umbile sasa la ubinadamu. Hiyo ni baada ya kuvaa hiyo bangili. Akabadilika kutoka katika ile umbile la ubinadamu la unguva sasa akawa binadamu. Baada ya kuivaa hiyo bangili wanaita Serena. Yes, Batili aliona lile. Roho ilimuuma sana. Kwa nini ameamua kufanya hivi? Lakini yote ni kwa sababu amempenda yule mwanamke. Hapo sasa amekuwa binadamu kwa sababu amempenda Marisa. Batili alipoona hivi roho ilimuuma sana. Yeye anampenda na kumheshimu, lakini jamaa yeye hampendi. Yeye kampenda binadamu. Basi kwa sababu aliambiwa na Barakuda anaweza kumfanya naye akawa binadamu, akawa amepewa bangili. Hiyo bangili ikitoka hapo mkononi, na maana anarudi kwa nguvu. Lakini anapoivaa basi ndivyo anavyokuwa kwa binadamu, na akawa anatembea. Anapiga hatua sasa na kwenda kumtafuta Marisa. Batili alilia sana. Alilia mno. Maana anampenda kupita kiasi. Lia wa kutosha, lakini atafanya nini? Ni usiku, kumbuka. Alikuja mpaka hapa. So jamaa kwa amelewa, amekunywa pombe vya kutosha, mvuvi huyu.
Tanong ko na.
Anashangaa kukutana na mtu. Wewe unataka nini hapa? Bomba bora bu chini.
Sasa usiku huo Marisa naye anatoroka kutoka kwao kwa sababu anafahamu kesho ni ndoa. Anatoroka, kati anarudi nyuma, mara kapamili jamani. Kumbe ni bibi anamsaidia ili atoroke. Ambe nataka nitoroke, siko tayari kuishi hapa. Basi wakakumbatiana, ile binti aende akaishi huko anapokwenda kuishi salama, beba begi yake tayari kuisha zake,
Palagi
baki salama na kwenda. Kumbe Henrik hakuwa mbali. Henrik alishagundua mpango wake wote. Kama unaenda wapi?
Sabi mo saan ka po?
Saizi unaenda wapi?
Enrique.
Henrik, nisikilize. Kusikilize kitu gani mpuuzi?
Alis ka?
Nikusikilize kitu gani? Marisa, unaenda wapi?
Ano ang problema natin, Marisa?
Mbona na mimi hakuna tatizo Marisa.
Mahal mo ako.
Wapi unapokimbilia?
Minahal kita dati. Pero unti-unti na ako nasakal ng pagmamahal mo. Nakita ko na ang buong pagkatao mo.
Anaambia mimi sitaki kuishi na wewe kweli, hivyo ndivyo unavyokuambia. Siko tayari kuishi na wewe, siwezi kupenda wewe. Nasemaje? Akapigwa kibao. Marisa alipigwa.
Hindi mo ako maiiwanan.
Nimekwambia iwe siwe, wewe utakuwa mke wangu tu. Bibi anajaribu kuteteka, sukuma kule. Sasa katoa Diamond naye anapita kumtafuta Marisa kwa sababu tayari ishampenda, kwa hiyo anahitaji kumtafuta aishi naye. Hivyo ndivyo anavyotaka Diamond. Wakati anapita pita alifanikiwa kuiona nyumba moja kubwa maeneo haya. Basi akagundua hapa inawezekana Marisa ndipo alipo.
Bakit hindi mo siya pinigilan, Betilia?
Sasa Katobatili alikuja kulalamika kwa Malikia wa Bahari.
Ako ang lahat ng mga kaya ko para pigilan
Alimwambia kuhusu aliyotokea kwamba Barakuda amempatia bangili ile ya uhai wa binadamu.
Ano nagawa ng anak ko na hindi sundin ang pinaka-importanteng utos ng ating kaharian?
Malikia alisema kitu hakiwezekani, hii jambo si la kawaida. Kwa nini afanye hivyo Barakuda? Basi wakaanzisha maisha yao bwana. Wakaanzisha maisha yao kuu ng'ambo kabisa kutoka baharini kule, yani upande wa pili wa kaskazini, wa magharibi kutoka kule magharibi kaskazini huko, wakawa wameanzisha maisha yao. Hasi mama alikwenda kanunua nguo nini, jamaa akavaa naye akavaa, wakawa wameanzisha maisha. Hivyo ndivyo mapenzi yalivyo. Watu na moyo wa kupendana watakula chochote kile, watapendana kwa vyovyote vile. Huko wanapoishi ni ng'ambo kabisa na upande ambao Marisa alikuwa anaishi ni ng'ambo kabisa, bahari kubwa kabisa, wanaita Serenadia, bahari ya Serenadia. Basi alikaa kwa muda mrefu, upendo ukiwa si wa kawaida. Mama anapokuwa na mawazo, Diamond anahakikisha kwamba awe na mawazo, yuko pamoja naye. Mwisho kabisa ni mwachu mwachu, ni burudani, ndio upendo ulivyo kati yao wawili, Diamond pamoja na Sirena. Kinachomlinda huyu Diamond ni hiyo bangili aliyovaa mkononi. Da, basi alimtengenezea cheni ya kienyeji. Unajua cheni za kienyeji. Yap, mambo hayo.
Tapos, ingatan ko to.
Anaambia Diamond, sina kushukuru sana.
Mas ingatan ko ang pag-ibig mo sa akin, Marisa.
Usijali Marisa.
Dahil para kang alon
Wewe ni wa kwangu.
na biglang dumating.
Hiwe itakavyokuwa.
Wala na ako ibang hihilingin pa, kundi makasama ka.
Nimeamua kuyaacha maisha ya Serenade ya baharini, basi nije kuishi na wewe.
Sa buhay ko.
Nakupenda sana. Basi alimtia moyo, mambo yakawa ni vizuri kabisa. Katika upendo wao kukuwa na hali fulani nzuri sana. Basi alifurahia tendo la ndoa namna hiyo.
Ano na naman itong sinasabi?
Sijui nini kitajiri ni kizaza. Huku upande wa pili Henrik leta nome, na maana mjajua mpaka sasa hivi alipo mke wangu
Na kayo naghahanap?
Bugtong namin yung buong bayan kaso wala po talaga sila doon, sir.
Buong bayan?
Marisa alipo.
Kaming bayan dito!
Piga vijana wake akiwa anadai anamtaka Marisa.
Sila dyan, puntahan ninyo!
Vyovyote atakavyokuwa anamtaka Marisa.
Babalik dito hanggat hindi
Sasa wale wenu mkaja siku ya leo hamna Marisa, maana yake nakata vichwa vyenu.
akin yun!
Namtaka Marisa.
Sige na!
Nendeni huko. Henrik anamtaka Marisa. Basi kumbuka anaishi katika hali ya woga woga. Sasa kwa bwana mmoja akawa na picha, akawa anatembea tembea sehemu hiyo, akawa anaulizia. Lakini katika hali ya kuangalia vizuri, anayewatafuta naye alifanikiwa kuwaona hawa hapa. Basi kupoteza muda, kwa sababu alipewa kazi na bosi, tena alipewa muda, akawa anafuatilia kwanza wapi wanaishi. Basi kila hatua akawa anafuatilia, anapiga na picha, kenda hivi kenda hivi, anafuatilia, anapiga na picha. Mwisho alikwenda kwa bosi wake, alisafisha zile picha alafu akaleta sasa kwa Henrik.
Sigurado ka ba dito?
Opo, sir. Sa islang yan nakatira si Ma'am Marisa tsaka...
Asa ndiyo nimemwona kabisa Marisa na anaishi na mtu huyu kule ng'ambo mabari.
Mababawi na rin kita mula sa hayop na yan, Marisa.
Kaambia sasa huko alipo Marisa nitamfuata leo hii. Sasa Marisa nyakati za usiku, mara mama akawa anajisikia hali si nzuri, akawa anatapika tapika. Ina maana hapo tayari ni mjamzito.
Ano nangyayari sa'yo? Masama.
Ni mjamzito hizi amini. Vichefuchefu nini, kutapika tapika, kuishi.
Buntis ako.
Alimwambia wote sakun. Yaani mimi ni mjamzito na mimba. Jamaa kashabandika kitu.
Magkakaroon na tayo ng anak.
Anaambia nina ujauzito wako jamani. Sai hapo sasa wakati Henrik mwanaume wa shoka anadai lazima awafate. Sasa nini kinafuata bablai? Hebu twende sambamba. Wakati Henrik huyo hapo amekuja na hiyo speedboat akiwa na hasira za kutosha, hapa kamfuata mke wake mtarajiwa Marisa. Hiwe siwe, anamtaka Marisa kwa nguvu zote.
Pamilya natin.
Hata jamaa ana furaha kutosha, anambia kweli kabisa utanzalia mtoto.
Lahat.
Sasa swali langu, huyu ni nguva, huyu ni binadamu wa kawaida.
Mama ko sa'yo.
Sasa inakuwaje hapo kuhusu mtoto? Hiyo mimi sijui. Hela tu sambamba.
Gagawin ko kung wala ka sa tabi ko.
Hindi ako mawawala.
Hasa katika maisha yangu sikutegemea kuwa na mtoto kabisa.
Mawawala sa iyo at sa maging
Lakini kumbe moyo wangu si wote ulikuwa unakupenda kwa sababu hii, kwamba leo unaletea mtoto duniani.
mahal na mahal.
Mahal na mahal din kita, Damos.
Kama Damos, naomba pamoja na mimi siku zote, usiniache. Da, jambo la kufurahisha sana. Damos akawa na furaha ya kutosha, lakini furaha yao mwisho itakuwa huzuni, kwa sababu Henrik anakuja tena na hasira kinya.
Kapal ng mukha ninyo!
Hivi wapumbavu mnafanya nini hapo? Katoa na bastola. Hii ishara kwamba leo kaja kuua mzee.
Ang kapal ng mukha mo!
Enrique!
Marisa, ang kapal!
Sasa Marisa unamuua. Henrik acha.
Itigil niyo na tong kalokohan to, ha?
Nasema unamuua. Ndio alikuwa anakudanganya siku zote kumbe.
Ngayon!
Enrique!
Huyu ni mwanaume alikuwa anakudanganya siku zote.
Hindi na kita mahal.
Asema hapana Henrik, usifanye hivyo.
Kami!
Moyo wangu mimi hauko kwako na moyo wako japo kwa kwangu, lakini sikupendi, nampenda huyu. Akaona la. Oh, ni juu fresh. Jamani anampenda Marisa ni mpaka analia.
Ana mpini si wa kawaida. Sasa kumshambulia, Diamond akamuwahi. Atupa bastola kushoto. Yes. Hapo sasa kumekucha. Piga bahati mbaya kwamba ile bangili karuka pembeni. I say, ina maana sasa anatoka kwenye binadamu anarudi kuwa nguva. Huwezi amini mambo haya. Yes. Pale pale akabadilika na jamaa naye akashangaa. Vipi tena? Kumbe alikuwa anapambana na mjitu sio la kawaida. Anarudi kwenye ile umbile la unguva sasa, kutoka katika umbile la binadamu. Ile bangili ndio ilikuwa inamlinda. Mwisho alitua namna hiyo. Marisa alimfuata mtu ampendaye. Hata kama yuko vipi lakini amempenda yule bwana. Hasa jamaa alichoona akaona Marisa kabisa mshenzi. Nasema kaa naye mbali Marisa, huyu si binadamu huyu. Acha afe. Marisa anambia hapana, huwezi kumuua. Huyu ndio mwanaume wa maisha yangu. Huyu si binadamu, ni nguvu huyu. Huyu ni samaki binadamu. Amepiga risasi namna hiyo. Sasa unafikiri nini kinafuata basi katika episode ya 3? Hii hapa tunaunganisha na DJ Alikani pekee, nikiwa nazidi kwenda sambamba na wewe. Nini kinafuata katika Aryana season 2 katika episode ya 3? Episode ya pili inaishia hapo.
Sa labas.
Ila twende episode ya 3. Hii hapa tunaunganisha chap chap.
Sirena.
Hii ina dakika ndefu na iko vizuri kabisa bila shaka.
Bayan?
Kwa hiyo twende sambamba.
Kaya pag nakita ka nila, matatakot sila. Bakit? Mukha mo nakakatakot ang itsura ko? Porket ba buntot ang meron ako at hindi paa?